Mnataka sasa hapa pawe mkoa. Ni mawazo mazuri, lakini inawezekana wakati haujafika. Wilaya hii kwenye sensa ya mwaka 2012 ilikuwa na watu 300,000, na kwa idadi hii ya kuongezeka inawezekana sasa wanaweza kuwa wameshafikia hata 500,000. Lakini kuna wilaya ya Kahama kwenye sensa ya mwaka 2012 watu walikuwa 1,200,000. Wilaya Geita ilikuwa watu 1,000,000 wilaya. Na kuna wilaya nyingi tu za mfano wa namna hiyo, sitaki kuzitaja. Kwa hiyo kitu kikubwa katika maendeleo kinachohitajika si kuwa na mkoa, ni kupeleka vitu vinavyohitajika katika eneo lile. Ukiufanya mkoa wa Tunduru ukaacha kuwapelekea umeme, hujawasaidia Tunduru. Ukichukua hela ukaanza kujenga majengo ya wakuu wa mikoa ambao utakuwa unawalipa mshahara halafu usiwapelekee maji, hujaisaidia Tunduru. Kwa sababu mahitaji ya wananchi wa Tunduru si kumwona mkuu wa mkoa na kitambi chake akitembea barabarani. Wanataka shida zao wana Tunduru zimaliziwe. Unaweza ukagawanya Tunduru hata ukawa na mikoa mitatu humu. Hata ukasema Tunduru sasa kila tarafa utakuwa mkoa. Mtakuwa mnaongeza gharama bure. Fedha ambazo zingetumika kwa ajili ya kwenda kwa wananchi zinatumika katika masuala ya utawala. Ni lazima niwaambie ukweli ndugu zangu. Hata kuwa na mikoa hii yote 20 na kitu, kwangu mimi kwa mawazo yangu mafupi, hapakuwa na sababu. Tungeweza tukawa na mikoa michache, zile gharama tunazozitumia kuendeshea ile mikoa tukazipeleka kwa masilahi ya wananchi. Tukajenga hospitali, tukapeleka madawa, tukajenga mashule, tukawapelekea umeme, wakawa na magari ya wagonjwa. Hapa mnalalamika mmejitolea hospitali ya hapa. Na namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inaitwa Iji Juma Homera nini nini. Mmechanga milioni 186, si ndio? Na mambo bado hayajawa mazuri, si ndio? Nitawaongezea milioni 200 kwa ajili ya hospitali hiyo. Siwezi nikazitoa milioni 200 kwa kujenga ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tunduru. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI una deni hapa la kuwaongezea milioni 200, hospitali ile waipanue. Tuwe na wodi za kutosha kwa ajili ya wakina mama na watoto. Tulete vifaa vya kutosha, x-ray, operation zifanyike hapa. Madawa yaje ya kutosha. Hicho ndicho ninakitaka na hayo ndiyo mawazo yangu. Ati niwaulize wana Tunduru, mnataka milioni 200 tukajenga ofisi ya mkuu wa mkoa? Utatibiwa pale kwa mkuu wa mkoa? Kwanza si unaweza ukaenda ukafukuzwa. Nasema uongo? Ofisi unaijenga wewe, lakini utakaa pale, utakaa kwenye dawati umesubiri kumuona. Na ukiwa mwananchi mnyonge ndiyo shida zaidi. Masekretari hawa anakuangalia anasema unamtafuta nani? Umetoka wapi? Jina lako ni nani? Una appointment naye? Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo ninazungumza hapa kwa niaba ya wengine huko na wilaya zingine zilizo na ugonjwa wa kuanzisha mikoa mikoa au kuanzisha wilaya wilaya. Kwangu hapana. Mimi nataka maendeleo kwanza. Siku nimeondoka muda wangu, muanzishe mikoa sasa. Hata badala ya mikoa 26 wekeni hata mikoa 50. Mimi sina tatizo. Lakini sasa hivi tuijenge nchi. Tulete impact kwa wananchi wa kawaida.
Wapate bidhaa wanazozitaka kwa wakati, wasafirishe mazao yao kwa wakati, wapate bei nzuri,